Gilly Bonny Online TV.
Ya kutumia takataka kuzalisha umeme, majibu hayapatikani. Kwa hiyo serikali hairespond kwa juhudi ambazo zinafanywa na rais kwa watu kusema waje wawekeze, lakini ndani huku ukiritimba ni mkubwa mno wawekezaji hao kupata fursa kuitumia ili Watanzania waondokane na shida ambazo wanazo. Mfumuko wa bei. Tunashukuru serikali imejitahidi kuchukua hatua mbalimbali kudhibiti mfumuko wa bei. Moja ilikuwa ni kupunguza bei ya mafuta ambayo ndiyo chanzo kimoja kikubwa sana cha kuongeza bei au mfumuko wa bei katika nchi. Mafuta yalitoka kwenye shilingi 3900 mpaka sasa ni 2900. Lakini bado mfumuko wa bei upo. Mchele ulikuwa 1900, sasa ni 3400. Tena mchele wa ndani wa Zanzibar, wa Iringa, wa Mbeya na kadhalika. Debe la unga, makamu alikuwa ananipigia hesabu. Debe la unga shilingi 36,000. Sasa ukiona kwamba bado bei ya mafuta haijapanda, unajiuliza mfumuko wa bei unatokea wapi? Chanzo kikubwa, kwa sababu viko vyanzo vingine vidogo vidogo, lakini kikubwa kabisa ni hichi. Lipo tatizo ambalo halijakuwa addressed properly na serikali. Nimefuatilia sana hotuba ya waziri wa fedha. Nakubaliana naye kabisa, ulimwenguni kumeharibika. Waingereza wako 8%, Wafaransa wako 6% mfumuko wa bei, Wajerumani 8% na kadhalika. Lakini matatizo yao yanaeleweka, ni nishati na chakula kutoka Ukraine. Sisi hatuna shida hiyo. Serikali imejitahidi kuweka bei ya mafuta nzuri na kodi wamejitahidi kuzirekebisha pale na pale, lakini bado bei ya chakula ni kubwa. Kuna nini? ADC tunaomba sana Benki Kuu ya Tanzania, ambao ni mafundi kabisa wa kuratibu masuala mazima ya fedha, masuala ya kodi, masuala ya riba na masuala ya mikopo, wahakikishe kabisa bei ya chakula inalingana pale tulipotoka wakati ni 1900 mpaka 2000. Leo ni 3400. Hakuna Mtanzania anaweza kumiliki chakula. Tunarudi katika umaskini wa hali ya juu sana. Juhudi za rais zitakuwa hazionekani hata kidogo. Maana Kim Il Sung alisema socialism is rice, rice is socialism. Ushibi hakuna ujamaa. Shiba muhimu sana. Naiomba serikali zote mbili, suala la mfumuko wa bei hasa kwenye chakula ni la kufa na kupona. Wakae kitako, waumize vichwa, wakitaka msaada ADC tuko tayari kuwasaidia. Hakuna sababu. Wiki tatu tu, wiki tatu bei imebadilika tena. Wiki tatu zilizopita tu. Lakini mafuta hayajapanda. Mbali na hapo, serikali imetoa ruzuku ya mbolea. Jambo zuri sana. Cha msingi ni kuhakikisha tu ruzuku hiyo inafika kwa wakulima wenyewe. Maana tumeambiwa kuna wajanja hapo katikati wanaificha hiyo mbolea ya ruzuku ili waiuze kwa bei za mitaani. Wahakikishe basi hiyo ruzuku inafika. Namshukuru sana, tumeona waziri wa kilimo Bashe anajitahidi, lakini viongozi wa mikoa na wilaya wanafanya nini? Makatibu kata na tarafa wanafanya nini? Na hili ni eneo ambalo bado serikali haijaunganisha nguvu zake baina ya TAMISEMI na hasa na Wizara ya Kilimo. Kuna wafanyakazi wengi wa TAMISEMI wangeweza kabisa kushiriki programu za kilimo na hali ya wananchi ikabadilika.
Wanaachiwa maafisa wa kilimo peke yao. Kumbe ni swala la kufanya kazi pamoja. ADC tunaomba TAMISEMI na kilimo wafanye kazi pamoja ili zile fursa zinazotolewa na serikali kuwafikia wakulima ziwafikie kwa wakati, ziwafikie kwa bei halisi ambayo serikali imetoa, ikiwa ni pamoja na mbolea ambayo imetolewa ruzuku. Demokrasia. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, kwa pamoja wote kushirikiana na wadau wa siasa na hatimaye wakaunda vikosi kazi ambavyo vimetoa taarifa zake, na taarifa hizo kwa maelezo ya viongozi wetu zitafanyiwa kazi. Tunaomba sana swala la mikutano ya hadhara liruhusiwe mapema iwezekanavyo. Hakuna sababu yote ya msingi. Katiba iko wazi, sheria ziko wazi, na kama kuna tatizo la sheria kidogo badilishwa haraka, lakini mikutano ya hadhara ndio uhai wa vyama vya siasa. Hatuwezi kuuza sera zetu nzuri, hatuwezi kukutana na wananchi ambao bado hawajatuunga mkono. Mpaka watakapotusikia wataweza kutuunga mkono. Tungeomba sana kabisa serikali iruhusu mikutano ya hadhara mapema iwezekanavyo, ili vyama vya siasa viweze kufanya kazi yao. Tunaziomba taasisi nyingine, hasa tume za uchaguzi, wanapofanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi wakavitenga nje vyama vya siasa, vinawatenga wadau wa siasa, hizo sheria zitakuwa hazina msingi wote. Hivi sasa tume inapitisha wataalamu wake ili kuangalia sheria za uchaguzi, lakini haviwashirikishi vyama vya siasa. Ni kosa la jinai. Ndio, huwezi kutunga sheria kama mdau mkuu wa sheria hiyo hujamshirikisha. Kanuni za bunge zinakataa kabisa. Kanuni za bunge zinasema kabisa lazima mswada wote wa sheria unaokwenda bungeni uwe umewashirikisha wadau wakuu wa sheria hiyo. Hili ADC hatuko radhi nalo, tunalikemea na tunalikataa. Wala sio swala la kubembeleza, ni haki. Utungwaji wa sheria yote katika nchi, sheria hiyo itatumika kwa wananchi. Wadau wakuu wa sheria hizo wanatakiwa washirikishwe, na ndio maana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikutana na wadau wa siasa kuzungumzia mustakabali wa siasa nchini Tanzania. Hakufanya kosa, alifanya kwa utaratibu kabisa, na ndio inavyotakiwa iwe. Sasa hili tunalisema kidogo kwa kauli kali kwa sababu linatendeka sasa hivi, linafanyika. Juzi makamu wangu alinipigia simu Mwanza, wakakataliwa kushiriki, wakalazimisha, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tunamuomba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wake wahakikishe ushiriki wa vyama vya siasa katika exercise inayofanyika ya marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi lazima yafanyike. Amani na utulivu wa nchi yetu. Mimi nataka niwapongeze sana wana ADC. Chama chetu kwa kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na jambo la kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia tuishi kwa amani, kwa kupendana, kwa kusaidiana, kwa kuleana, kwa kuelimishana. Nimetekeleza hilo agizo vizuri. Sijapata kusikia mwanachama wa ADC yote akiingia kwenye vurugu la aina yote. Nawapongeza sana. Lakini tuendelee kuwa walimu. Walimu wa kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu.
Nchi bila amani na utulivu, hakuna chama kitaweza kuongoza, hakuna mtu ataweza kuiongoza. Tumekuta hapo ndugu zetu Somalia wanachagua rais, waziri mkuu, siku tatu ama kauliwa au
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.